Abi Films, a new vision.
Oya. Nakumaini kinoma ujue.
Wewe bwana, we bwana we, dakika 2 500,000.
Njoo ndani nikuonyeshe waraka wa amani.
Buku bwana, 1000 bwana, mjomba hapa bwana, mpe buku lake bwana, mimi nisharibu bwana.
Yaani kwamba naye mwenyewe pia unaweza au?
We mtu tangia unazaliwa mpaka unakufa hujashika 500,000 ya pamoja.
Unaniona mimi?
Nimekuwa.
Mimi hapa mimi. Katili kinoma unajua.
Ndio, wewe ulikuwa mkatili.
Haya, ni wewe ndugu yangu wewe. Ah, una story sana. Ila ukiachana na hayo sasa. Ukiachana na hayo yote, mimi nina swala la msingi sana na la muhimu ambalo limenileta hapa kwako leo. Unajua pale kijijini kwetu pale nilipotokea kule Morogoro na mjomba wangu, yani huyu mjomba wangu ni mtoto wa dada yangu kabisa. Yaani dada yangu kabisa toka nitoke. Sawa. Sasa yule mjomba wangu amefanya fanya shughuli zake kule, ameona abadilishe upepo aje mjini hapa. Lakini sasa hapa mjini changamoto ni kwamba mimi pale si unajua tena niko na shemeji yako pale na chumba chenyewe kile kimoja. Nikaona hapa hakuna pa kukimbilia. Pa kukimbilia ni kwa ndugu yangu hapa Mautundu ambaye anajua kabisa mjengoni hapa uko peke yako. Kwa nikasema nije nikuombe umpokee yule ndugu yangu akae walau hata siku 2 au siku 3, mimi nikiwa nahangaika kujua na kuona nimpeleke wapi. Au unasemaje ndugu yangu?
Sawa ndugu yangu, mimi na wewe huwa hatushindwani, sawa? Lakini sasa huyu mjomba wako wewe hukumueleza hali halisi huku mjini watu wanaishi vipi? Yaani kama hivyo wewe ulikuwa unasema kwamba una mtu unakaa naye pale, sawa? Ungemwambia tu kwamba sasa hivi mimi mjomba siko sawa, subiri kwamba nikikaa sawa nakupigia simu uje. Lakini wewe sasa unavyomruhusu kuja huku, jua kwamba mtu akitoka kijijini kuja mjini, yaani kula, kulala, sijui kufanya kitu chochote, yote ni juu yako. Sasa hivi maisha huku mjini ni magumu. Eh? Na umesema kwamba umekuja kwangu kwa ajili ya kuangalia kwamba mimi nitakaa naye vipi. Ndugu yangu, nisikufiche. Mimi mwenyewe sasa hivi kuna ugeni muda wowote unaweza ukaingia. Kuna ule mdogo wangu yupo kijijini kwa Tabora Misole kule. Amesema anakuja kwa ajili ya kuanza kufanya biashara. Sasa mimi siwezi nikamkataa kwa sababu najua anakuja kufanya nini, kutafuta maisha. Sasa hapa unaona kama hapa tutakuwa wengi, umeona? Na mambo bado, mambo yangu mwenyewe bado hajakaa sawa. Kwa hapo ndugu yangu hapo unaona kama jambo limekuwa gumu. Yaani unachokufanya ni mpigie simu tu, mwambie kwamba mjomba usije. Kwa sababu akija huku utatoa lawama nyumbani kwenu, kuna huyu dada yako. Yaani toka mtihani kweli yani.
Yaani unajua anapiga huyo. Hebu. Halo.
Vipi tena?
Amekuja. Kishafika muda huu upo stand hapa.
Hisani yangu imeniponza mimi, kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mimi. Hisani yangu imeniponza mimi, kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mimi. Oh, kiukweli yanauma, yanatiana uchungu, kunichoma yanachoma ndani kwenye moyo wangu.
Ausindile hanoga, ausindile, ausindile hanoga, ausindile, ausindile hanoga.
Sasa hizi mke wangu.
Salama zako mtokako?
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa mjomba, hebu wewe karibu. Hapa ndo nyumbani.
Kimsingi tushafika.
Okay.
Hebu kaa hapo kwanza.
Ah, mimi nimechoka bwana, mimi nataka nikalale bwana. Eh? Wewe chumba chako.
Mjomba wewe kaa hapa.
Sasa mbona kama unanifokea mjomba wangu tena eh?
Hapana, sasa tatizo mama yako anazungumza usikii.
Eh?
Kaa hapa mama yako nimeongea.
Ah, kumbe mama unaongea. Okay, kwa hiyo nikae hapa eh.
Kaa hapo.
Usindile. Usindile. Anaga.
Mke wangu, hebu samahani kidogo.
Usindile.
Kaa hapo hapo mjomba.
Ah. Yani uswayo. Nishafika.
Mke wangu, hebu nisikilize basi. Sawa. Huo mshangao ulionao wewe ndio mshangao ambao mimi pia ninao. Unajua kimsingi, yani huu ujio hakuna mwenye taarifa nao, sio wewe wala sio mimi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kuwa watulivu, tunaweza kuwa kwenye busara ili tuweze kuliamua hili na kulipatia ufumbuzi wenye kuleta manufaa.
Hivi wewe una akili timamu? Unajisikia kweli unachokiongea? Hivi wewe mtu anatoka huko tu anakotoka anakuja hapa. Tuna chumba kimoja. Haya tunamweka wapi? Tunalalaje humo ndani?
Hilo ndio swali ambalo sisi wawili tunatakiwa tujiulize kama wenyeji wa yule mgeni. Alafu tunachotakiwa kujua yule pale ni mjomba wangu. Yaani mimi ananichukulia kama mama yake. Kwa hiyo ni mtoto kaja kwa mama yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumfokea au kumwambia kwa nini umekuja sijui nini, hapana. Tunachotakiwa ni kuangalia busara zetu sisi kama watu wazima, tuone tunamsaidia vipi, tunampokeaje, tumuulize haya kajaje, ana malengo gani. Lakini hicho unachokileta wewe ukitaka kuleta kuonyesha sura ya kwamba hujafurahishwa na ujio wake, maana yake inaniharibia mimi sifa, au nataka mimi kijijini kule nionekane kwamba simpendi mjomba wangu.
Bwana wewe, mimi nikwambie kitu tu. Kama unaona inashindikana, mimi sina umuhimu kwako. Mimi niondoke au la, uchague yule mgeni wako aondoke. Mimi nibaki.
Hebu sikiliza. Sasa mimi hapa kitu kimoja naomba nikifanye. Hebu nisikilize vizuri. Unajua mimi najua kwamba kweli sisi hapa tuna chumba kimoja na tumepata mgeni. Sasa kwa kuwa ndo amekuja, hatujajua hata ujio wake unahusu nini. Hebu naomba nimpe dakika hizi niende lau nikamuulize ujio wake amekujaje. Alafu baada ya hapo ndo tutapata ufumbuzi wa hili tulifanye vipi. Sio unanuna nuna tu mke wangu bwana, mambo mengine madogo madogo haya.
Uende ukorudi na jibu lenye kueleweka na lenye akili timamu. Sio unaniletea letea utumbo wako hapa, sitaki.
Haina shida, mambo madogo haya mke wangu. Ndio bwana mjomba.
Anko bwana, nimeka hapa. Na ng'ong'o na nzi.
Kweli.
Nzi wananitafuna bwana.
Ni kweli mjomba.
Ndio.
Ndo Dar es Salaam bwana ilivyo mjomba.
Bado kidogo nzi wanikamata wanisokomeza huko.
Sawa, sasa bwana mjomba, mimi bwana nina kaswali kadogo hapa. Nitafurahi sana ukikapokea vizuri kwa sababu walio wengi huwa wanapokea swali hili huwa wanalipokea vibaya. Lakini kwa ustandard wa akili yako ninavyoijua mjomba na ubongo wako unapofanya kazi vizuri, ili wewe utalipokea vizuri.
Ndio.
Nilikuwa na shangazi yako pale, tulikuwa tuna discuss na kushauriana namna ya kukukirimu.
Kukrimu. Kukrimu? Yaani kukrimu hiyo ni nini? Wataka kunikirimu? Nataka kunikirimu. Nataka kunikirimu. Ni nini hiyo mjomba?
Mjomba. Mjomba bwana. Kukukirimu ni neno la Kiarabu ambalo Kiswahili chake ni kukukarimu.
Ah, mnataka kunikarimu? Ah, hiyo nimeipata mjomba hiyo. Hiyo nikifika Nyachilo hawatanikoma. Kila mtu namwambia nataka nikukirimu. Kunikirimu.
Ndio ndio.
Eh bwana.
Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya kukukarimu nikizungumza kwa Kiswahili.
Ndio.
Sasa mjomba, mimi kikubwa ambacho nataka kukijua ni wewe utakuwepo hapa kwa muda gani? Yaani ziara yako wewe hapa itakuwa kwa muda gani? Siku mbili labda au moja, alafu unarudi zako kijijini au ipoje? Yaani wewe ujio wako hapa ni kwa muda gani utakuwepo hapa?
Ah, mjomba, mbona hilo limekuwa mapema sana mjomba wangu? Eh? Ah, mimi bwana hapa nipo hapa Januari, Februari, Agosti, Septemba, Novemba. Mimi sikai sana bwana mjomba. Mimi hapa nipo mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja tu nitaka hapa mwaka mmoja tu. Sikai sana.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu. Au mitano anko.
Sawa, haina shida mjomba. Wewe mwaka mmoja sawa, haina shida. Basi sawa mjomba. Mimi nafikiri
Mimi nipo bwana.
haina shida. Acha nikaendelee pale kudiscuss na shangazi yako ili tuweze kuona tunafanyaje. Mimi najua wewe umekuja kwa mama yako bwana.
Ndio. Mjomba ni baba bwana.
Ni kweli.
Mimi nishafika hapa mjomba wangu. Yaani nishafika hapa hadi jiona kabisa we, mimi nishafika bwana.
Sawa mjomba, acha niendelee kudiscuss. Haina tabu.
Nirudi kijijini mimi. Nirudi kijijini nani kasema subutu?
Mke wangu.
Aha, kulikoni unarudi umenyongea namna hiyo? Haya, kuna majibu gani huko? Kuna taarifa msiba au?
Kiukweli hapa tuna mtihani. Lakini mtihani huu maana yake ili tuufaulu lazima tuwe na busara na hekima pia. Nimeenda kuzungumza na mjomba pale. Mjomba yeye majibu yake anasema ziara yake hapa itakuwepo kwa muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja? Haya, tunaishije ndani ya huo mwaka? Nishindwe kufanya mimi mambo yangu na mume wangu wewe kwa ajili ya huyo sijui mpwa wako sijui nani. Mimi nishakwambia uchague katika mawili. Uchague hili moja. Mimi niondoke ama huyo mjomba wako aondoke. Hivi hivi mimi siwezi. Siwezi kabisa.
Nirudie kukukumbusha, yule pale ni mjomba wangu. Mama yake yule nimezaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo yule nikaja kwa mama yake. Kwa hiyo kumfukuza au kumkarikia kwa nini amekuja bila taarifa, hilo ni swala ambalo haliwezekani kwa upande wangu. Sasa mimi nafikiri cha kufanya, mwaka mmoja haina maana kwamba atakaa humu ndani kwangu. Hebu tujaribu tu kumpa siku kadhaa za yeye kuweza kukaa humu ndani kwangu. Wakati huo mimi kama mwanaume nikiangalia ni wapi nimpeleke, tumpe hata mwezi mmoja mpaka miwili akae hapa nyumbani. Wakati huo mimi najua nimpeleke wapi hiyo miezi mingine iliyobaki, lakini sio kuanza kuambiana hatuna akili na unanitusi mke wangu. Wewe kama unarudi nyumbani kwenu, wewe rudi, kaa kwa muda labda wa mwezi mmoja, au nitajitahidi labda kabla hata mwezi mmoja haujafika, mimi nijue mjomba nampeleka wapi.
Sawa, lakini mimi unachonifanyia hata sijapenda.
Sasa mke wangu, kimsingi kama nilivyokuambia, mimi niseme tu tumetumia busara sana katika hili. Na nikwambie tu, wewe nenda nyumbani, mimi niachie hizi siku hizi tatu. Mimi kama mwanaume nitajitahidi kuchangamsha akili yangu ili niweze kujua huyu mjomba nampeleka wapi. Alafu baada hapo unarudi nyumbani kwako, haina shida. Ila kwa sasa hivi mimi naweza nikaona kwamba hili ni jambo la busara, kwa sababu huyu hatuna pa kumpeleka kwa sasa hivi. Kwa hiyo wewe nenda, ila nitajitahidi unarudi nyumbani kwako mapema iwezekanavyo.
Na iwe kweli.
Usijali mke wangu, nitapambana. Nitumie picha yako Zaina,
Hapatikani.
Zaina, nitumie picha yako Zaina. Bwana mjomba. Sasa mjomba, muda huu hapa ni muda wa kuandaa msosi. Kwa mimi natoka hapa naenda zangu wapi gengeni hapo kwa ajili ya kukusanya mazagazaga ili nije tupike.
Mama unaenda gengeni?
Ehe, si unajua shangazi yako tena hapa kesha kupisha. Kaondoka hapa hata kuwepo hapo kwa muda kidogo. Kwa hiyo cha kukusihi kikubwa, jitahidi mjomba usiende mbali na hapa nyumbani. Sawa eh? Kama ikitokea una zurura basi jitahidi uzurure hapa hapa kwenye nyumba yetu. Sawa? Zurura maeneo haya ya karibu haya, ila usivuke, kwa maana ukivuka kule itaonekana kama mtu mwingine anaweza akakuchukulia mwizi na nini, kwa sababu hujajulikana bado. Hapa bwana ni tofauti na kule Morogoro. Kule Morogoro unaweza ukazunguka kote ukaenda mpaka juu kule kwa kina Kobelo, kwa kina nani kule. Lakini hapa huu ni mji wa watu wengine, mji wa wajanja. Sawa mjomba? Wewe jisikie uko nyumbani ukiwa hapa, kwa sababu hapa ni kwangu na kwangu ni kwako. Hapa hawezi kukubuguzi mtu yoyote. Sawa mjomba eh?
Okay. Nifanyie ninachojisikia.
Kwa hiyo mimi acha niende.
Naamini kabisa nikikufanyia vyema wewe, hata dada yangu huko alipo anajua kabisa.
Chekelea.
Ehe.
Haya anko bwana. Umeniambia nifanye ninachojisikia.
Kuwa na amani kwako hapa.
Umechelewa wewe. So mimi tayari nishana nini huko kote huko.
Vipi tena? Mbona saa hizi na mabegi mabegi haya?
Asa unashangaa mimi kuja kwako na ile begi au?
Mimi nashangaa ni wewe saa hizi kwa hapa na hayo mabegi mgongoni.
Si nimeamua kuja kwa mpenzi wangu, kuna kipi cha ajabu ambacho unachokishangaa wewe? Mimi nimeamua kuja kukaa hapa. Tena nina mwezi mmoja kwa ajili tu wa kurelax ya mimi na wewe.
Eh? Sasa inawezekana vipi wakati aliyakuwa wewe ni mke wa mtu?
Sasa swala la mwanaume wangu na mimi linahusu nini? Ni mapenzi yangu mimi na wewe, tufanye ya kwetu. Yawe ya mume wangu yache huko. Si unanielewa hapo? Shika.
Ndo nini?
Njoo ndani nikuonyeshe waraka wa amani uliowafanya wana wa Wayahudi washindwe kula na kunywa. Waraka wenyewe ndio huu.
Nani Bangala? Ah, we bo. Mimi nishafika bwana mwenzio, niko Bongo. Niko Bongo lady Dar es Salaam. Na mjomba wangu kaniambia atanikutanisha na Diamond. Nataka nitoe ile nyimbo yangu ile. Ah, usindile. Usindile. Anoga, usindile. Usindile. Anoga. Mjomba akasema ananiunganisha na Diamond, alafu Diamond anapiga kitikio chake. Uje, umesema nirudie kitikio? Ah, kitikio ataimba Diamond. Mjomba wangu kashanifanyia mpango ataimba Diamond.
We nani unatupigia kelele hapa?
Bangala, hebu ngoja kwanza. Ngoja nitakupigia. Nitakupigia. Ngoja kwanza kasheshe. Ah.
Wewe mbona unapiga makelele we nani?
Nani? Mimi nani? Mimi Sokulu.
Sekulu umetokea wapi?
Sokulu nimetokea wapi? Ah, mimi nimetokea Nyachilo.
Kakuleta nani hapa?
Hapa kanileta nani hapa? Hapa niko nimekuja kwa mjomba wangu.
Kwa mjomba wako ndo kakuleta akakwambia twende tukakae watu wawili chumba kimoja. Mimi kwenye nyumba yangu sasa nikwambie. Hakuna mkataba unaosema chumba kimoja wanaume wawili. Sawa? Umenielewa? Akirudi mwambie mjomba wako, sihitaji wanaume wawili chumba kimoja. Kuanzia leo akirudi atafungasha vitu vyake atoke humu ndani. Hii nyumba ya kwangu, hawaja kwambia wewe kama hii nyumba yangu.
We sikia, mimi mjomba wangu kaniambia hapa, wewe kote humu buluta buluta humu wote wewe tembea tembea. Mimi hapa nakwambia nishakunya. Kule nimekunya, pale nimekunya, hapa nataka ninye hapa. Mjomba wangu kaniambia nifanye chochote ninachojisikia hapa kwake.
Kwa hiyo ndio kukwambia ukae hapa na kunywa mavi kila kona. Sasa mwambie akirudi, humu ndani sihitaji kwanza wanaume wawili chumba kimoja. Alafu na hiyo tabia yako sijaipenda. Mtatoka humu ndani. Akirudi mwambie afungashe, ondoke.
Ah, utajua wewe. Bo, utajua mwenyewe. Eti kwako chumba kimoja bo. Hii nyumba au kaburi hili nyumba gani hili? Eti nataka choko. Bo, kula vuko. Eti unanitambia tambia eti nyumba hii nyumba gani? Eti nyumba gani kaa nayo vile? Katatamia hata nyumba sina. Hatutoki mpumbavu wewe. Bo. Bora mjomba huyo anakuja. Anakuja mtu ananitandika. Hapa bado kunya kitandani. Wewe ngoja tu. Bora anko bwana unakuja bwana. Tunatishana tishana, tunatishana tishana.
Nani tena anakutisha mjomba?
Si limekuja li mamali moja eti linasema nyoka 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 nyoka. Bo.
Ah, achana nalo hilo. Baby, karibu.
Kaka wewe nini? Wapi? Wapi mnaingia?